Yes, mambo vipi familia ya Father Media? Kama ilivyo kawaida yetu sisi ni kuhakikisha tunazidi kupita maeneo tofauti tofauti kukujuza mtazamaji kila ambacho kinakuwa kinaendelea, na leo tupo katikati ya manispaa ya Morogoro, nilikuwa namaanisha Masika, ambapo tumekuja kuzungumza na wadau wa soka ambao wamekaa hapa kujua mienendo mizima ya soka inavyokwenda, lakini kubwa zaidi ambayo tutakuja kulizungumzia siku ya leo ni kuelekea mchezo kati ya Yanga dhidi ya Housing FC, mchezo wa kombe la FA Federation Cup, na pembeni yangu nipo na mwanachama wa Yanga, lakini kulia kwangu nipo na mwanachama wa Simba. Tutakwenda kuzungumza kufahamu kiundani zaidi. Nyuma ya kamera yupo Abdalla Chunguru na mimi naitwa Gervas Machaku na hii ni Father Media. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Kwema kabisa.
Kwema bwana.
Bila shaka ni mwananchi,
Mi mwananchi
shabiki wa Yanga,
kindaki ndaki,
lakini nikikucheki na nikikutazama unaonekana ni mtu wa soka kweli kweli.
na vibaya sana. Mi mwenyewe nilikuwa mchezaji namba 11 enzi hizo, sasa hivi nimezeeka.
Ah, kumbe kipindi hicho umeucheza namba 11,
Nimeucheza mbaya sana.
mzee wa kumwaga.
Nilikuwa na mbio namba 2 asimame.
Kwa Yanga ulikuwa unatupia kama nani kwa kuiangalia Yanga wewe kipindi hicho ukicheki pale, yani kipindi hicho wakati unacheza na ukiangalia kwenye timu yako ya Yanga ulikuwa unatupia kama mchezaji gani pale?
Mchezaji namba 11
Nitaje jina ambaye ulikuwa unacheza kama yeye.
mimi Bakari Kibao.
Kweli? Lakini muda gani ambao umeacha kucheza football?
Ana miaka mingi sana. Kipindi hicho nasoma ndio mara nyingi nilikuwa nacheza.
Sawa. Sasa leo mna mchezo wa kombe la FA hatua ya mtoano, na kama tunavyofahamu pale ukiteleza haijalishi ni mkubwa ama ni mdogo, ukiteleza nje. Vipi kuhusu mchezo wa leo?
Mchezo wa leo uko wazi. Huyu Housing hata jina lenyewe linajulikana sasa hivi. Sasa hayawezi kumshinda Yanga. Yanga timu kubwa.
Unajua bila shaka hata ulikuwa ni mchezaji wa mpira na tunatambua kwenye mpira hakuna ukubwa. Kwenye mpira tunaangalia uwanjani, na timu ambazo zinakuaga ni ndogo zimetokea udogoni huaga zinapambana sana kuliko mkubwa. Hii unaiamini kwanza?
Hiyo naiamini, lakini kwa hali ya sasa hivi soka la kisasa, hao watu wako pembezoni ya nchi. Njombe, kulikuwa na Njombe mji. Sasa hakuna timu tena kubwa kule. Sasa huyu anajitokeza tu kwenye FA. Anapambana na Yanga ambaye daraja lake ni kubwa.
Na bila shaka leo ni mchezo ambao wanayanga mnakwenda kufanya surprise, ikiwemo kutambulisha baadhi ya nyota ambao mmewasajili katika dirisha dogo la usajili. Wewe ukiwa kama mchezaji ulioishawahi kucheza mpira lakini ni shabiki wa Yanga na unaifahamu vizuri sana Yanga, unafikiri wachezaji ambao mmewasajili wanaenda kuongeza kitu gani kwenye timu yenu?
Wachezaji hawa ni kama wanapata mazoezi zaidi kwa mechi za mbele, kwa sababu wengine tunawafahamu, wengine ndio hatuwafahamu. Kama huyo Okra alikuwa Simba, tunamjua uwezo wake. Huyu Shekani tunajua katoka huko JKU, tunamjua, ila huyu Gwedegwede huyu hatumjui vizuri, lakini tuna imani naye
Na imani atafanya vizuri
atafanya vizuri, kwa sababu katoka Moroko huko, kacheza Moroko, timu kubwa na soka kule liko juu.
kwa sababu ukiwa kama mkongwe kwenye mpira, unadhani ubora ambao Yanga mlikuwa nao na sasa mmekwenda kuongeza baadhi ya wachezaji, unafikiri ubora utaenda kukua kwa kiasi gani kwenye timu yenu?
Ubora utakuwa kwa sababu kama yupo striker pale juu, hawa viungo walikuwa wanapata shida kutafuta magoli, watakuwa kidogo wanapumzika kumpenyezea huyu striker.
Kwa hiyo leo manake ushindi tunanila.
Ushindi huko pale pale, kwa sababu hawa walikuwa kwenye mataifa huko, wao ni wako kama 7 hivi wanapewa mapumziko, lakini sisi Yanga kikosi kipana, kila namba kuna wachezaji wawili mpaka watatu kila namba. Sasa kunashindikana nini? Tumeweza kucheza Mapinduzi kule, hakutukua na tatizo, mbona wao wachezaji walikuwa hawapo.
Lakini tumeona hata mlivyokuwa mnacheza Mapinduzi, maneno yalikuwa mengi upande wa pili, wanasema kwamba kuwakosa baadhi ya wachezaji Ndio kumesababisha kuto kufanya vizuri kule na kutolewa mapema. Hii ni kweli unaiamini?
Hii sio sababu kubwa, sema hatukujipanga vizuri tu, lakini tungeweza kupita tu.
Unaweza kupita. Vipi sasa mchezo wa leo unafikiri unakwenda kuleta taswira gani katika michezo inayofuata ikiwemo NBC Premier League?
Au mchezo wa leo ni kama sehemu ya kujipima baada ya wiki mbili ya mazoezi. Kwa hiyo mchezo ya NBC itakuwa mizuri tu. Sababu makosa ya leo watu wanayarekebisha mbele huko tunasonga.
Na mtabaki kushikilia pale pale kileleni.
Bado tena tutakuwa pale muda mrefu.
Na mnaweza kuchukua
Kwa sababu hatunachukua.
Kwa msimu mnachukua.
Hakuna timu ambayo iko imara kama Yanga bwana.
Wala vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Ni mwananchi?
Mimi mwana Simba.
Kumbe tumekaa na mtani hapa.
Mtani mwana Simba.
Bwana, unamsikia mtani anachokisema lakini?
Nimemsikia anaongea tu maneno.
Mtani anakuambia hakuna timu ambayo ni imara kama Yanga. Unakubaliana nacho?
Timu imara ni Simba peke yake, ndio anajulikana kwa Afrika. Na leo watachinjwa vizuri sana. Tena sana.
Kipi ambacho kinakuaminisha kwamba watachinjwa? Ni kipi hasa ambacho unapata imani na kusema watafungwa?
Kitu cha kwanza, Aziz Ki hayupo kwenye hesabu, yupo anacheza kimataifa. Uje Diarra mkurugenzi yupo bado anacheza kimataifa. Lazima Yanga tuafe leo. Wako wazuia vijana wale hawapo.
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba Yanga ni ya Aziz Ki na Diarra, bila Aziz Ki na Diarra hakuna kitu pale.
Hakuna kitu pale.
Ni kweli?
Hiyo naongea kweli.
Lakini wakati mnacheza akakupiga tano, nani alishiriki kufunga? Kwani kuna kikosi pale kuna wachezaji wengi waliweza kukufunga. Kuna kina Pacome ambao wamekufunga na wapo leo.
Hasa pale katika mchezaji anapeleka simu ya nani Yanga vizuri. Nani kipa yuko vizuri. Kipa anapeleka mashambulizi mbele.
Diarra.
Diarra.
Na leo anamkosa.
Na leo anamkosa, yule ndio kichwa.
Kwa leo anapigwa.
Leo anapigwa tena.
Ngapi leo anapigwa?
2-0. 2-0 anakufa.
Leo anapigwa 2.
Bila. Diarra ndio baba yao, wanacheza lakini Diarra ndio anaanzisha mashambulizi mbele. Wakimkosa Diarra, yani mbele kuna pwaya.
Kwa wanakufa leo.
Wanakufa. Tena vizuri.
Lakini tukitazama kwa upande wa timu yenu nyie Simba, mmeweza kufanya usajili na nyie bila shaka mnajiandaa na michezo inayofuata. Kipi hasa ambacho unakiona kwenye usajili kwenye timu yenu hasa hapa mlipofanya usajili? Unaiona timu yako inakwenda kuimarika katika maeneo gani?
Timu yetu pale ilikuwa na kidogo, ilikuwa ina pwaya kidogo kwenye striker. Kidogo ndio ilikuwa ina yumba yumba. Lakini sasa hizi tumeshapata striker mkali, ndio atafanya mambo mazuri zaidi ya pale.
Kwa jamaa mtawapiga mkikutana nao.
Watakufa. Watakutana vizuri tu.
Kwa mtalipa zile tano.
Zinazidi. Zinazidi hapo. Napiga kama zile za miaka 6.
Kama za kipindi kile.
Za kipindi za nyuma.
6.
6 ndio tutakunguta hao.
Bwana, unachokisema una uhakika nacho?
Hicho ni uhakika. Ni uhakika sana.
Asilimia ngapi?
Asilimia 90. Asilimia 90.
Sawa, namna hiyo mtazamaji wa Faza Media, huu ni utani ambao tunaofanya. Tupo na mtani hapa, watani wawili wakiwa wanaweza kutambiana kuhusu timu zao. Lakini mimi nikwambie tu kwamba leo Yanga yupo kibaruani dhidi ya Housing FC, mchezo wa kombe la Azam Federation Cup. Ni jambo la kusubiri kwamba Yanga ataweza kushinda ama mambo yatabaki kuwa magumu. Tumalizie tu na mwananchi, neno lako hasa la mwisho sasa kwa wanaokutazama, mashabiki, unaambia nini ambao wanakutazama muda huu?
Mimi nakuambia kwamba wananchi wakae mkao wa kula tu, mambo mazuri yanakuja, ushindi uko pale pale. FA tunachukua tena, ligi kuu tunachukua tena, makombe yapo. Na kule kimataifa wale wanakufa. Belouizdad katupiga kwao 3, akija hapa na sisi tunarudisha 3.
Kwa mambo yatakuwa
Na yule Mwarabu mwingine yule ndio kwenda mpiga kwao kule kule.
wajipange kisawasawa.
Watu tunakwenda robo finali.
Kwa hiyo maana yake Yanga trip hii tunapenya kote.
Tuko vizuri mbele ya Gwedegwede. Yule zaidi ya Mayele.
Sawa bwana, namna hiyo naambiwa Gwedegwede ni zaidi ya Fiston Kalala Mayele, ni maneno hayo ya mwananchi. Nihitimishe na shabiki wa Simba bwana, leo nakwenda kwa support wananchi.
Mimi support wananchi.
Huku Gwedegwede wewe unatamba na nani?
Mimi natamba na vijana hao. Damu changa.
Huku katamba na Gwedegwede nakwambia ni zaidi ya Mayele. Wewe unatutambishia nani pale Simba?
Simba. Simba wanawajua wenyewe.
Sawa.
Simba wanawajua wenyewe pale, wapo wachinjaji wazuri sana. Pale kwanza, kitu cha kwanza kuanzia beki itaamilika vizuri. Nitamwekea yule Anonga Baka, mzee wa kuwakata kama anataka kuwapakata. Ikitoka hapo mbele nitaletea striker aliyoingia mpya, atafanya yake.
Mimi nikushukuru. Namna hiyo mtazamaji wa Father Media, tunahitimisha kutoka hapa katikati ya manispaa ya mkoa wa Morogoro, yani nikimaanisha Masika hapa ambapo tumekuja kuzungumza na wadau wa soka. Mimi naitwa Gervas Machaku, nyuma ya kamera yupo Abdalla Chunguru.